Awali kabla ya kuja huku Mtwara, wakati viongozi tunawaeleza kwamba Mtwara ndio ambayo imepata nafasi ya kuwa wenyeji, viongozi wengi hawakuamini kwamba Mtwara inaweza kuwa na viwanja kama hivi, lakini pia na kuwa na sehemu ambapo vijana wanaweza kulala bila matatizo yote na wakacheza bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini walipofika kwa kweli wenyewe walipenda mazingira ya hapa kwa sababu viwanja vingi viko katika kiwango ambacho kinastahili kuhost michezo hii, na michezo imekwenda vizuri. Hatukuwahi kupokea rufaa ya aina yoyote, na watu wote wana furaha kwamba michezo hii imekwenda vizuri katika mazingira ya Mtwara bila matatizo yote, na wenyeji wamekuwa na ushirikiano mkubwa, na kwa kweli tunaendelea vizuri hadi siku ya kesho ambapo tutafunga michezo hii.
Naitwa Emmanuel Kisongo, afisa elimu wa mkoa wa Mara. Jambo la kwanza ni viwanja. Tumepata viwanja vya kutosha pamoja na accommodation, mahali pa kulala watoto palikuwa pazuri. Tunawapa pongezi and big up mkoa wa Mtwara kwa sababu kwa kweli tulikuwa na working distance, tumeweza kufika kwenye mashindano kwa wakati, hatukutumia magari, kwa hiyo gharama zimepungua.
Kwa jina naitwa Mwalimu Newaho Mkisi, ni afisa elimu wa mkoa wa Katavi. Kiacha changamoto nyingine inayotukumba sisi mikoa kama ya mkoa wa Katavi ambao ni mbali, lakini kwa ukichukua habari ya viwanja, huku viwanja vyote viko sehemu moja, taasisi za serikali zote ziko sehemu moja na wote tuko upande mmoja wa barabara, kwa hiyo hakuwa na changamoto ya magari wala nini, na sehemu zote zinafikika, mabweni yapo ya kutosha, chakula kipo, bwalo. Kwa hiyo miundombinu yote ambayo ina favor, ambayo inasaidia katika michezo ilikuwepo.
Mwalimu Suzana Nusu Nyarubamba, afisa elimu wa mkoa wa Tabora. Ni mara ya kwanza tumekuja mkoa huu, lakini maandalizi kwa maeneo ya malazi ya watoto, viwanja vya michezo na mapokezi kwa ujumla kwa jamii ya Mtwara tunaifurahia kwa sababu hatujapata shida yoyote tangu tumeripoti hapa. Watoto wetu wako vizuri, hali ya hewa ni nzuri, na kamati au sekretarieti iliyoandaa michezo hii kwa kweli imejipanga vizuri. Tunapongeza maandalizi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Esther Makoe, yaani ngoma na kwaya ndio iliyonifikisha Mtwara. Nimependa mazingira ya Mtwara, ni mazuri.
Emili Silas, natokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, dereva RIO Kigoma. Mtwara nimefika, kwa kweli mazingira yake ni mazuri, sio kama nilivyotarajia, pamoja kama nishawahi kufika zamani, lakini kwa muda niliofika kipindi kile na sasa hivi mabadiliko ni makubwa. Hali imebadilika, mazingira yamekuwa mazuri, kila barabara ina bango la kuonyesha ni mtaa gani, kila barabara utakayoipita. Kwa hiyo kupotea Mtwara sio rahisi. Kila ukipita kibao tena cha kudumu kimesimikwa cha chuma cha kudumu kwamba barabara fulani, mtaa fulani, mtaa fulani, mtaa fulani, kila kitu unaelekezwa. Tofauti na mimi ninatokea Kigoma, tofauti na Kigoma, mitaa mingi haina maelekezo ya kuonyesha kwamba sasa unaingia barabara gani. Tunaishi kama mazoea.
Ukiacha changamoto ya kwamba wale tuliotoka mbali na nini, palikuwa ni mwisho wa nchi mpaka mwisho wa nchi, lakini kwa kweli kwa ajili ya mashindano haya ambayo yanabeba watu wengi, mazingira ya Mtwara yamekuwa ni mazuri sana. Frankly speaking, sisi wote tumefurahi.
Naitwa Abdul Maulidi, ni afisa elimu wa mkoa wa Pwani. Mimi michezo ya UMISSETA na UMITASHUMTA imechezwa maeneo mbalimbali, imechezwa Pwani, ikachezwa Mwanza, lakini yapo maeneo ambayo hayakuangaliwa. Tumekuja Mtwara, nadhani Mtwara ni bora kuliko hata Mwanza, kwa sababu michezo hii ukilinganisha Mwanza, viwanja vilikuwa sehemu mbalimbali, watu mpaka utumie lift za magari kupeleka watoto kucheza, lakini hapa viwanja vyote viko sehemu moja.
Jambo la pili ni kwamba ukarimu wa watu wa Mtwara. Mpaka sasa hivi watu wametawanyika, wanalala mjini, wanazunguka huku na huku, mahusiano yamekuwa mazuri, hatujasikia mtu katapeliwa, hatujasikia mtu kaibiwa, hatujasikia mtu kapigwa. Hii pia kwa kundi lililokuwepo hapa tunampa big up mkuu wa mkoa na watu wake wa Mtwara kwamba kwa kweli wamefanya jambo la msingi, na tumekuwa wakati wote hata tukipeleka watoto hospitali usiku nini na nini, tumekuwa tukikutana na raia wa mkoa wa Mtwara wazuri kabisa, ukituelekeza pale tunapokuwa tumepotea njia na nini, na hiyo imetufanya tuwe salama na tukuwapenda sana. Na kwa kweli mimi binafsi sina cha kuwapa, lakini nasema huu ndio Utanzania, wamedhihirisha Utanzania wao na upendo wao, tumeuona vizuri.
Kitu kingine nilichofurahia Mtwara ni korosho. Mimi natembea ndani ya gari na kipakiti cha korosho na tafuna tafuna kuburudika kwa ajili ya korosho za Mtwara.
Lishe kama kiko hapo.
Tembea na kifurushi cha korosho. Yaani nikijisikia tu mandhari ya kutafuna tafuna korosho. Unatafuta unapata zenye mafuta zilizokaangwa, ambazo hazijakaangwa, zimekaushwa tu. Yaani kila aina ya korosho unazohitaji unapata. Gharama yake iko juu kwa ukizingatia kwamba tunahisi kwamba vile zinazalishwa Mtwara, gharama itakuwa chini. Lakini ukiona hivyo maana yake ni mali adimu. Ni malighafi ya taifa inayohitajika ya gharama kubwa.
Kwa hiyo Mtwara waliandaliwa wanavyoona wananchi wa Mtwara, kwa sababu wananchi wenyewe wote wakiwaona watu wa UMISSETA au watu wa UMITASHUMTA walikuwa wanajua hawa ni wageni wetu. Kwa hiyo wanawatendi vizuri, wamewapokea. Kwa hiyo Mtwara hawana shida. Hata Mwanza waliwapokea, lakini Mtwara naona walikuwa zaidi.
Yayo kama ikitokea tunaweza tukaendelea kufanyia huku, kwa sababu tumejaribu kuangalia maeneo mengi yaliangaliwa. Mtwara kwa kweli wana maeneo mazuri.
Big up sana Mtwara, asante sana.
Lakini wapongeze wakazi wa Mtwara kwanza kwa ukarimu wao, kuwakaribisha vijana, lakini kuwakaribisha wawezeshaji, walimu, marefarii na watu mbalimbali. Kama wakazi wa Mtwara, endapo mngefanya kama wale wakazi wa mikoa mingine, tungesikia walimu wamelazwa katika vipaa vya nyumba, walimu wamehamishwa, wengine wako katikati ya bahari, kuwaonyesha tu machejo yenu, tungepata habari za masikitiko sana. Lakini shukuru wakazi wa Mtwara, mpaka leo hii sijasikia taarifa zozote mbaya. Tunawashukuru sana wakazi wa Mtwara, ninyi wema sana, Mungu awalipe sana. Na mimi hii inanipa faraja kama nikiwa waziri mwenye dhamana katika eneo hili linalosimamia michezo, inanipa faraja bila kumung'unya maneno. Niseme nitoe maelekezo mwakani hapa, tunasema tunarudi tena Mtwara kwa kazi hii tena.